Uzima wangu.
Damu ya Yesu.
Nimependa sana hiyo moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni katika damu ya Yesu tu ndipo penye uzima.
Amen.
Najisikia kupata upendeleo sana kusimama mbele zenu asubuhi ya leo. Si rahisi, lakini kwa Bwana yanawezekana. Bwana asifiwe. Basi watu wa Mungu, nashukuru kwa asubuhi njema hii. Basi ni muda mzuri wa kuweza kushirikiana neno la Mungu. Neno la Mungu, Biblia inasema ni taa ya miguu yetu. Kazi ya miguu ni kutembea, na neno la Mungu ndio linalotusaidia kutembea katikati ya giza la dunia. Tunalo neno la Mungu pekee ambalo ndio linatuongoza tupite wapi, tukimwendea Baba yetu. Bwana asifiwe. Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Methali sura ya 18, ndio utakuwa fungu letu kuu. Methali 18 mstari ule wa 21. Methali 18 mstari wa 21. Nitasoma. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao na wao waupendao watakula matunda yake. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi njema hii ambapo tuko mbele zako tujifunze maneno yako ambayo yatatuongoza kwako. Nimesimama kama chombo tu, nitumie ukaseme na watu wako sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Kama nitapenda kuipa kichwa somo la leo, tutaipa kichwa kinachosema kanuni 8 za maombi. Kanuni 8 za maombi zinazokupelekea kupata majibu. Kanuni 8 zinazoweza kukupelekea kupata majibu. Kama mtu atakuuliza maombi, mimi ni mchungaji lakini ni mwalimu pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Najifunza kwa mwalimu wetu Yesu. Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake kule nje, alikuwa anaongea kwa mifano, lakini alipokaa na wanafunzi wake aliwafundisha. Haleluya. Na moja ya karama ya kufundisha ni moja karama muhimu sana ambayo mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa nayo. Watu watakuwa na maswali magumu, hawahitaji kuhubiriwa, wanahitaji kufundishwa. Na katika shule ya Kristo hakuna kufuzu. Haleluya. Huko duniani tunasoma theology, bachelor, diploma, bachelor, masters, doctorate. Unasema mimi ni pastor na doctorate of divinity. Watu wanakuangalia kama mtu fulani hivi ana vitu vizito. Lakini katika shule ya Kristo pamoja na divinity yako, wewe bado unabaki kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shule ya Yesu haiishi kujifunza. Na ukitaka kumjua Yesu, endelea kuwa mwanafunzi wake kila siku.
Amen.
Kwa hiyo tutajifunza chini ya miguu ya Yesu kama wanafunzi wa Yesu. Kama mtu atakuuliza, hivi nini maana ya maombi? Maombi ni nini? Unaweza ukapata majibu mengi kutokana na uzoefu au kutokana na vile mtu ambavyo anafikiri au amefundishwa. Lakini jibu jepesi la maana ya maombi ni kwamba maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu, kama vile mwanadamu anavyoongea na rafiki yake. Haleluya. Ndio maana Bwana Yesu alikuwa akitaka kuwafundisha wanafunzi wake juu ya kuomba, alikuwa anasema ombeni hivi.
Ina maana alikuwa anataka kuonyesha kwamba kuna namna ya kumuomba huyu baba. Ukiwa na rafiki yako unataka kumwambia jambo lako, yale mazingira ambayo unayajenga wakati unakutana na rafiki yako hayana tofauti sana na vile unavyotaka kuongea na Mungu. Kwanza rafiki yako lazima uwe unamwamini. Amen.
Amen.
Ndipo utaweza kuongea naye. Huwezi kuongea na adui. Mambo yako lazima uwe rafiki wake, na lazima ujue kwamba yuko tayari kukusikiliza au hayuko tayari. Kwa hiyo la kwanza tunalotakiwa kufahamu, hatua ya kwanza katika kanuni za maombi, kwanza tujue kwamba Bwana wetu anatupenda na anatusihi tumuombe. Kila nitakachosema nitakupa reference ya neno, kwa maana ndiyo taa ya miguu yetu. Haleluya. Bwana anataka tumuombe na anataka tumtafute. Naomba msomaji kama yupo anaweza kawa na mic au atakayepitia haraka hii mistari. Tazama nami Mathayo sura ya 7 mstari wa 11. Mathayo 17:11.
Nitasoma katika jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 11, na unasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao?
Bwana asifiwe. Amelinganisha uhusiano wa wewe na watu wako. Kama mzazi anaweza akampa jibu zuri mtoto wake ambaye ana mahusiano ya karibu na yeye. Kristo akalinganisha huo uhusiano wa karibu na uhusiano wa baba. Tena akasema, je, hata wapatia? Ni tendo la kukulinganisha kwamba yeye atafanya zaidi anavyofanya baba. Haleluya. Zaburi 65 aya ya 2 na Marko 11:23 na 24.
Ninasoma Zaburi ya 65 na mstari wa 2.
Mstari wa 2.
Wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia.
Haleluya. Wewe usikiaye kuomba. Tumejifunza kwamba Bwana anataka sisi tuombe. Anatuthibitishia kwamba yeye huwa anasikiaga maombi. Haleluya. Na anasema nini? Atasikia. Kwa hiyo uombe. Mungu anapenda tuombe kwa sababu huwa anasikia maombi. Marko 11:23 25.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Haleluya.
Amen.
Yeye atakayekuwa akiomba, sharti la kwanza, maombi ambayo Mungu anayasikia hayatakiwi yaandamane na mashaka. Kwa kuwa amesema anapenda kusikia na anataka kusikia na anaweza kusikia, hakuna sababu ya kutia mashaka unapoomba. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni kitu gani unachomuomba. Anasema yeye anaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Sio ung'oke tu, akaupa na maelekezo ya kung'oka uende wapi. Hivi mlima ni nini? Hiyo ni figurative language, ni lugha inayotumia maumbo kama kitu. Katikati ya mlima huwezi ukapita, si ndio? Lakini hiyo maana yake ni jambo lolote ambalo ni gumu kwako, sio rahisi kupita. Yesu anasema ukiuambia. Kumbe katika maombi tumepewa ruhusa ya kusema na mazingira yetu. Sio umwombe Baba. Alisema ukiuambia mlima. Bwana asifiwe. Kumbe kwenye maombi kuna namna ya kuomba. Unaliambia tatizo, maana linasikia. Haleluya. Huo mlima unauambia ng'oka. Alafu simwambie tu ng'oka, upe directives. Ung'oke uende wapi? Ukatupe wapi?
Baharini ni wapi? Baharini ni mahali ambapo yani you just get diminished. Ukiangalia kwenye bahari unaona mwisho. Ina maana hatutakuona tena. Ondoka kama ni kizuizi, ondoka na usiwepo tena machoni pako. Yesu alisema ukifanya hivyo, ukimwomba Mungu, ondoa mashaka. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya uhakika wa kupata katika maombi. Kanuni ya pili, salimisha maisha yako kwake. Salimisha maisha yako kwake na uwe tayari kuacha chochote kilicho kinyume na mapenzi yake. Salimisha maisha yako kwake na uwe tayari kuacha chochote kilicho kinyume na mapenzi yake. Mara nyingi tunapokwenda mbele za Mungu tukiwa tuna mahitaji yetu, tunatamani mambo fulani yatokee vile tumetamani, na saa nyingine tunalazimisha iwe kama vile tunavyotaka. Of course ni sahihi kwa sababu alisema ombeni lolote mtakalo. Lazima uwe na mahitaji yako. Lakini iwapo yale mahitaji yako yataonekana mbele za Mungu kwamba hayastahili kufanyika kwa wakati ule, uwe tayari. Kubali kusalimisha mapenzi ya Mungu kwanza kuliko mapenzi yako. Hiyo ni kanuni ya pili. Mafungu yanayoandamana nayo ni Yohana wa kwanza sura ya 5 aya ya 14 na 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 na 15.
Nitasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15.
Amen.
Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Amen. Kwa hiyo kumbe kuna mapenzi ya Mungu na kuna mapenzi yetu. Lakini kuna mapenzi mengine yanaitwa mapenzi yaliyoruhusiwa na Mungu. God's permissive will. Kuna God's perfect will na God's permissive will. Kuna mapenzi kamili ya Mungu, lakini kuna mapenzi ambayo Mungu ameruhusu. Nitakupa mfano. Mungu alitaka kuongoza taifa lake la Israeli yeye mwenyewe. Amen. Lakini Israeli wakataka kujilinganisha na mataifa mengine. Wakasema na sisi tunataka mfalme kama wale. Mungu hakupanga hivyo, hakutaka. Alitaka atembee na watu wake, awe Mungu wao. Na watu wamjifunze Mungu wa kutumia nini? Taifa lile. Lakini kwa kutaka kujilinganisha wakataka ya kwao yatimie. Mungu kwa kuwa alishawaambia, huwa Mungu anaongeaga mara moja ikizidi mara ngapi? Mara mbili. Mungu haongei mara tatu. Bwana asifiwe. Ni vizuri pia kujua kanuni za Mungu. Akisha kuambia atakwambia tena kusisitiza yale aliyosema. Ukisisitiza anakuruhusu ufanye. Alipowaruhusu, unajua kilichowapata mbeleni. Lakini walipomrejea Mungu tena akawasamehe. Haleluya. Tunamtumikia Mungu wa ajabu ambaye wakati wote anataka mema kwetu. Na hapa anasema tukiomba lolote pasipo mashaka yeye atalifanya. Katika Mathayo 26:39 tunapata kisa cha Yesu hapa. Yesu yalimfika hapo katika kuomba akiwa pale bustanini. Yesu alitamani kile ambacho alikuwa anakijia mbele yake, maana ulikuwa ni mzigo mzito umefika sasa kukamilisha kazi ambayo limemleta duniani.
Amen.
Akasemaje Yesu pale?
Nasoma
Mstari wa 39.
kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Haleluya. Yesu alifikia mazingira ambayo wewe na mimi tunafikia katika maombi. Unaweza ukawa na hitaji lako, unaenda unatamani kitu fulani kitokee.
Lakini inafika mahali unaona kama Mungu amefumba masikio na macho, hasikii wala haoni. Unaambia Mungu, kwa nini? Ulikuwa wapi? Yaani umeruhusuje? Nafikiri nikisema hivi nyinyi ni mashahidi. Haleluya. Mlikuwa pale mnamwabudu Mungu, mnamtumikia Mungu, mnamwimbia na mnamsifu. Watu wanamuona Mungu hapa tena karibu, lakini ameruhusu. Unajiuliza, Mungu ni nini hii? Wapi tumekosea? Unajikagua, unaona hakuna. Mwisho unasema, Bwana, mapenzi yako na yatimie. Haleluya. Isingekuwa mapenzi ya Mungu kutimia kwa Kristo kufa na kukinywea kikombe, wewe na mimi leo tusingekuwepo. Haleluya. Wakati mapenzi ya Mungu yanatimizwa, wakati unamuomba Mungu yaruhusu yatimie, maana ni kamili. Mapenzi yetu yana mipaka, lakini kusudi lako likigeuzwa kuwa tayari. Kanuni nimesema ni ngapi hiyo? Ya pili, salimisha maisha yako kwake. Fanya, lakini ukiona hayaendi, mwambie Bwana, mapenzi yako yatimie. Kanuni ya tatu, leta kwake kila hoja au kila kitu kinachokusumbua. Leta kwake kila hoja au kila kitu kinachokusumbua. Unapomwendea Mungu, Kristo alifundisha akasema, msipayuke payuke, msipayuke payuke. Kupayuka maanake ni kuongea bila kuwa na target. Unaongea haieleweki unaongea nini. Si kwamba Mungu hasikii, Mungu anajua hata kabla hujaomba, lakini anataka uwe specific katika maombi yako. Unataka mke, mwambie Mungu nataka mke. Haleluya. Sio unaambia Mungu unaniona mwenyewe ndevu zenyewe zishaanza kuota mvi. Hilo ni ombi. Kwani sikiota mvi nini? Inahusiana nini na kupata mke? Mwambie Mungu nataka mwenzi wangu wa maisha. Haleluya. Hata akikujibu anajibu ombi lililoombwa. Amen. Na imani yako inaongezeka kwa sababu nimemuomba Mungu na amenijibu. Sehemu nyingine anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Mungu hataki vitu vidogo vidogo, mbona viko kwenye uwezo wako vingine? Nimebarikiwa sana na pasta na ushuhuda huu. Nimejifunza kitu. Vijana, tunapaswa tujifunze kufanya vitu. Haleluya. Tunapaswa tujifunze maarifa mbalimbali. Haleluya. Wakati wa kujenga hekalu tunaambiwa Mungu alimpa sijui nani yule akataja na jina, uwezo wa kudecorate. Yaani skills zote anazo Mungu. Ni wewe tu kuwa tayari. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu kuwa specific, nataka kitu fulani. Naye akijibu utajua amejibu lile ombi langu. Waraka wa kwanza wa Petro 5:7 na Zaburi 55:22. Waraka wa kwanza wa Petro 5:7 na Zaburi 55:22.
Nasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Haleluya. Bwana anajishughulisha sana na mambo yako, haijalishi ni mambo gani. Kwa hiyo unapomwendea usifikiri unajipendekeza kwake. Anayajua mahitaji yako na huwa anajishughulisha sana nayo na anatamani akuone wewe ukifurahia. Kwa hiyo unapomwendea, nenda kwa mtu ambaye ana uhakika, una uhakika kwamba ananielewa na anataka kunijibu na anajihusisha na hayo ambayo namletea na anajibu. Zaburi ya 55:22. Zaburi ya 55:22.
Amen. Nasoma Zaburi ya 55 na mstari wa 22. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Haleluya. Mtwike Bwana nini? Mzigo wako. Huo mzigo ulionao usiubebe. Anataka umtwishe. Neno amesema kutegemeza. Kutegemeza neno gumu kidogo, sio? Hebu tuone kwa lugha nyingine. Ukitaka kuelewa Biblia, soma katika hata lugha tofauti. Kama una kwenye lugha yako kuna Biblia, soma, utaelewa vizuri. Amen. Ile lugha ya nyumbani.
Kisukuma, sijui Kipare, sijui kinini, si makabila na lugha hizo. Ukisoma unakuta unapata maana kamili. Hebu tuone kwa Kiingereza, anasema cast thy burden upon the Lord and he shall sustain thee. He shall never suffer the righteousness to be moved. Sustain, kumbe ndio kutegemeza. Yaani atakuwezesha kuvumilia. Bwana asifiwe. Kusustain ni ule uwezo wa kuvumilia. Unaweza kufanya hivi. Kama siwezi kusustain ndio mtu anaanza. Kwa hiyo atakuwezesha kutegemeza. Kutegemeza ni kukufanya uweze kuvumilia. Kumbe ukimtwisha fadhaa zako, jambo linalokuhuzunisha, huo kwako ni mzigo tayari, ndilo linalokuhuzunisha. Labda ni mumeo, labda ni mwanao, labda ni kazini, hilo ni jambo maalum. Usije kusema Bwana naomba kutana na matatizo yangu. Mbona unayo mengi na mengine huyajui kwamba unayo? Unataka akutane na lipi? Bwana sifiwe. Mwambie hili linanichosha, hili sio. Then atakupa uwezo kwa sababu umeshamtwisha. Mtu akikupokea mzigo hivi bado unabeba, unajisikia kupumzika na anakupa uwezo hata wa kusonga mbele. Kwa hiyo kanuni hiyo ya tatu, lete kwake kila hoja au kitu kinachokusumbua, na uwe specific, nenda moja kwa moja kwenye hoja yako kwa Bwana. Kanuni ya nne, Bwana asifiwe. Kanuni ya nne inasema changanya sifa na shukurani katika maombi. Changanya sifa na shukurani wakati unafanya maombi. Nichukue mfano, wazazi miaka hii, mwaka huu mpya Januari, wale ambao watoto wao bado wanasoma wamekutana na hii adha, mahitaji ya shule. Baba ada, baba uniform, baba daftari, baba sijui nini, mama, si ndio wazazi? Kipindi hiki kilikuwa kigumu kwa wazazi. Hivyo walivyoenda tukasema, afadhali. Hivi mtoto wako anakuja anakuambia, baba, mimi nataka ada. Baba nataka ada. Nataka ada baba, mimi nataka ada. Mimi nataka nini? Analia tu. Na umeshapeleka labda maada ya kutosha, ushampa na pocket money. Yeye akija tu, baba mimi nataka tu, anakulilia. Niambie kweli atokayo moyoni mzazi. Huyo mtoto anakufurahisha? Hawezi kukufurahisha na huna wa kumtupia, ni wa kwako. Lakini utasema hili toto hili ilikuwa lina shukrani, nimetoka sasa hivi kukopa huko benki, na si ni wapi nimempa madeni, lakini bado tu ananililia tu. Lakini hebu fikiria mtoto anakuja, baba au mama, unajua wewe ni mamangu, yani nakupenda mama, ninajua unavyojitahidi, mama nakuahidi safari hii lazima niwe wa kwanza. Maki naona unavyojituma mama, unajihangaisha kwa ajili yangu. Yaani kila nikikuomba baba, hata kama unahangaika, unakwenda huko mpaka unalia. Yaani baba nakupenda, nakushukuru baba yangu. Yaani sina baba kama wewe. I'm proud of you my daddy. Anakuongezea na kile Kiingereza kwa sababu umempeleka English medium.
Hallelujah.
Hallelujah. Mzazi unasema hata kama sina lakini ngoja ikafanye maarifa nisimwangushe mwanangu akienda shule. Amen.
Amen.
Ndivyo tunavyofurahia. Mtoto anakusifia, anakushukuru, anajivunia. Lakini mtoto akija kwako ni kelele, malalamiko, manunguniko, hata siku moja hajaonyesha hata appreciation. Hata ukimpa semi asante mama, kweli huna wa kumtupia, lakini hata kufurahisha moyo. Amen.
Amen.
Ndivyo Mungu wetu alivyo. Maana alituumba kwa mfano na sura yake. Yale tunayoyapata kwa Mungu ni zaidi. Haleluya. Kwa hiyo peleka maombi yako kwa Mungu ukiwa umejaa sifa na shukurani. Yesu alitufundisha wakati anatufundisha namna kuomba, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hakuna jina kama lako, eh? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yaani tukiwa hapa duniani uhisi kama vile uko kule mbinguni na watu wako. Hiyo tu kwanza, hajaomba lolote. Haleluya. Yaani hujamuomba tu bado unampamba Mungu. Pengine tumekuwa na maombi ya manunguniko na malalamiko muda mrefu mpaka Mungu anashangaa. Mbona kuna wengi saizi wako Muhimbili wanapumulia gesi.
Mbona leo pastor amezungumza habari ya afya na uzima? Ndio jambo la kwanza, ushamshukuru Mungu kabla kumpelekea mahitaji yako kwa uzima aliyokupa. Leo wewe umeamka umekunywa chai, kuna mwingine wala hajui hata ladha ya chai, kisha sahau. Wewe unakwenda tu, Baba nataka hiki, Baba nataka hiki. Hata akikupa huwezi kusema asante. Hatua principle namba 5, 4, changanya sifa na shukurani wakati wa maombi. Maandiko Filipi 1 mstari wa 4, wa Filipi 1 mstari wa 4 unaweza kuandika, na Wakolosai 3:15 hadi 17. Wa Filipi 1 aya 4 na Wakolosai 3 aya 15 hadi 17 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 18. Tusome hiyo Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Nirudie haraka hiyo mistari: Filipi 1:4, Wakolosai 3:15 hadi 17, Wathesalonike 1 5, Wathesalonike wa kwanza 5:18.
Wafilipi 1:4, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote nikisema sala zangu kwa furaha.
Okay. Paulo alikuwa anawaambia hawa kwamba alikuwa anawaombea siku zote mbele za Mungu akitaja sala yake kwa furaha. Alikuwa na uhakika kwamba Mungu anajibu. Ndio maana alikuwa anawaombea kwa furaha. Haleluya.
Amen.
Haombi kwa kunungunika. Ana uhakika. Ukimwomba Baba huku unajua unamshukuru Baba, unaombea Baba nashukuru kwa sababu ile kaunta uliyonunulia siku zile, angalia jinsi nilivyofaulu. Unaona hesabu zilizoenda kwa. Yaani Baba unajua atafurahi na wewe unampa ombi lako kwa furaha. Amen. Hata usipomwambia nataka kaunta nyingine, anaona imeshafika mwisho, imejaa, lakini ni matiki matupu. Hii Baba atakwambia, naona hii imeisha, ngoja nikakuletea, nilishakununulia nyingine kama 10 hivi. Haleluya.
Amen.
Ukipeleka maombi yako kwa furaha mbele za Mungu, huna haja ya kuomba. Maana ameshajua huyu anataka nini na anajua kuni-appreciate. Wewe uko mwanafunzi umepewa mahitaji yote, hujawahi hata kumletea mzazi ripoti. Mpaka ukuletea ripoti unaambia, wewe ripoti iko wapi? Ah, unajua wamesema watatutumia. Mzazi anasema sasa wewe nalipa tu ada, hata taarifa tupate. Kwa hiyo unapopeleka maombi kwa furaha ni ishara ya imani kwamba na hakika mnayemwomba anasikia. Amen. Hiyo inafuatia Wakolosai 3:15 17.
Amen. Nasoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amina. Kwa sababu ya Yesu tunayo right ya kupata. Sio kwamba tukimwendea Mungu tunajipendekeza. Bwana asifiwe. Unajua watu wa Mungu wamekuwa wakimwendea Mungu kama vile wanampapasa papasa. Na Mungu anatushangaa. Jamani, nini? Hakuna chochote unachoweza kufanya cha kumshawishi Mungu. Mnajua hiyo? Huna lolote mwanadamu la kufanya la kumshawishi Mungu akujibu ombi lako. Ni kwa sababu tu ya Yesu. Haleluya. Kwa sababu ya Yesu tunayapata tunayoyapata kwa Mungu. Si kwa sababu umefunga. Watasema piga tano kavu mwanangu. Tano kavu, utapiga kavu na hamna kitu bila Yesu. Haleluya. Kama unapiga tano kavu ili mwili wako uwe na nidhamu ya kunyenyekesha mambo ya rohoni kuliko ya mwilini. Alafu unajua anayefanya ni kwa sababu ya kazi iliyoisha, the finished work at Calvary, kazi iliyoisha ya msalabani, ile unaloliomba yani ni given. Haleluya.
Amen.
Hata ukiona linakawia, unajua hilo limekawia ili liniweka. Tunakuja kwenye point hiyo kwamba hili linaniweka vizuri, lakini Baba amesikia na naamini kwa kuwa amesikia, basi mapenzi yake yatimie. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18.
Wa kwanza. Ndio.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Haleluya. Tumesema kanuni ya 4 inasema changanya sifa na nini? Na shukrani katika maombi. Kanuni ya 4 inasema changanya sifa na shukurani katika maombi. Mistari ni Wafilipi 1:4 na Wakolosai 3:15 na 17 hadi 17 na Wathesalonike wa kwanza 5 hadi 18. Anasema shukuruni katika kila jambo. Hivi ukiomba alafu hujapewa, si rahisi kushukuru, si ndio? Lakini kwa kanuni hii tunatakiwa tukiomba tushukuru. Kwa nini tushukuru? Kwanza tunajua Baba anapenda tuombe. Alafu anayo majibu yetu. Alafu hana sababu ya kushindwa kutujibu kwa sababu yeye ni mwenye vyote. Sasa unashukuru kabisa kwamba kwa kuwa amesikia, hivyo tunavyoviomba tayari tunavyo. Hiyo ni tendo la imani. Wala wanaenda kwa kuona wanaweza asielewe, lakini ndiyo kanuni ya kupokea majibu kutoka kwa Baba. Kanuni namba 5 inasema kusudi la maombi. Kusudi la maombi ni kutufanya tuwe na nia moja na Mungu. Kusudi la maombi ni kutufanya tuwe na nia moja na maombi na kuwa na ushirika wa kina. Kusudi la maombi ni kutufanya tuwe na nia moja na Mungu na kuwa na ushirikiano wa kina. Mara nyingi tunapoomba tunafikiri ni ili tu tupate mahitaji yetu. Kumbe Mungu analo zaidi ya hilo. Na asubuhi ya leo anatufundisha kwamba kumbe tunapofanya maombi tunafanya zaidi ya kupata mahitaji. Tunafanya ushirika na Mungu. Ndio maana katika Ufunuo 3:20, Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Hivi mtu anayegonga mlangoni anataka nini kwako? Anataka afanye ushirika na wewe. Aingie. Akiingia atafanya ushirika na wewe. Ah, bwana karibu ndani. Anakaa kwenye kiti chako. Aise, karibu juice bwana. Anakunywa juice yako. Aise, meji ushakuwa tayari tule bwana. Anashiriki chakula. Haleluya. Anashiriki kile kilichopo ndani yako. Bwana, hapa tuna changamoto kidogo hapa, watoto walikuwa naumwa. Ah, watoto wanaumwa washapata matibabu. Ah, bwana tumepata lakini bado hawaeleweki. Tumuite Bwana aliyetuumba, anaweza kuturudishia afya. Nafanya maombi. Haleluya. Ushirika. Kila anayegonga anataka kuingia kwako, anataka afanye ushirika na wewe. Ndio maana anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu atakayefungua, Yesu anasema hatakuja yeye tu, atakuja na nani? Yeye na Baba. Haleluya. Yani the whole of God. Yaani Mungu anaingia, ukimkaribisha Yesu unamkaribisha Baba, unamkaribisha Roho Mtakatifu. Yaani Mungu wote anakaa ndani yako. Anasema nitakula pamoja na wewe na yeye atakula pamoja nasi. Lakini Waefeso 3:14 hadi 19. Hebu tusome tuone zaidi hapa. Waefeso 3:14 hadi 19.
Amen. Nasoma Waefeso 3:14 hadi 19.
Hadi 19.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa.
Amen.
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae moyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Haleluya. Tupate kumjua Mungu katika urefu, katika upana, katika kimo na katika kina. 3D. Bwana asifiwe. Unajua kuna 2D na 3D. 2D ni kitu kama haya maandishi hapa. Haya ni 2D, unayaona.
3D ni yale yamenyanyuka. Una feel kama unaweza kuyashika hivi. Haleluya. Yana urefu, yana upana, yana kina. Ndio Mungu anataka tufike. Saa ingine tunamuona Mungu katika level ya 2D. Tunamuona tu Mungu anajibu. Lakini hajajibu kwako practically ukaona anavyojibu. Haleluya. Ndio Paulo anavyosema tukifanya ushirika na Mungu kwa njia ya maombi, unajua Mungu yuko vipi kwa kina, hatumpapasi tena. Hata ukikwambia Mungu hajibu, wewe unaambia hajibu vile unavyotaka wewe. Anajibu kama Mungu na anajibu kwa wakati. Kama alimtuliza Yesu alivyoomba kikombe kimwepuke, itakuwa wewe mwanadamu. Ina maana kwamba yeye anataka mapenzi yake kamili yatimie kwako. Kwa hiyo umemjua kwa kina. Huyu anamuona katika 2D, wewe unamuona katika 3D, yani unamuona kwa zaidi ya hicho. Na hiyo inawezekana tu kama unakuwa ni mwombaji, unatengeneza ushirika na Mungu. Anasema pengine haja zenu na zijulikane kwa Bwana. Haja zetu pengine tumezipeleka, ziko kwa rafiki zetu, ziko kwa waume zetu, ziko kwa wake zetu, ziko kwa wazazi wetu, ziko kwa marafiki zetu, kuliko kufika kwa Bwana. Na pengine umewaambia rafiki zako wote uliotegemea wamekudisappoint. Uliotegemea watakuwa msaada kwako, wamenyamaza. Unaanza kusema, unaanza kulalamika, sasa hawanisaidii. Unahesabu mbona mimi niliwafanyia wakati ule. Hiyo haikuwa yako. Yuko mshirika mkuu aliyekuwa anataka ushirikiane naye akuonyeshe jinsi alivyo kwa kina na kwa urefu na kwa upana, ambaye majibu yote yako kwake. Haleluya. Ni kwa njia pekee ya maombi. Anasema msijisumbue kwa lolote. Pastor asingejenga hapa, tungesumbuka maka ilijua tusingefika. Amen. Kuna ya kujisumbua ya wewe, lakini yapo mengine yako zaidi. Ingekuwa ni kitu cha ajabu sana useme Bwana tengeneza muujiza hapa, itokee hema tukae tuabudu. Hivi ingetokea? Bwana angekuangalia tu hivi. Ungekuwa kama Yona. Kametokea kajamaa kama likanamzuilia Yona na roho yake mbaya, Mungu akakaondoa. Kuna maombi ya ubinafsi, unataka wewe tu uhudumiwe. Mungu akakaondoa pale, jamaa jua hili hapa. Kwa hiyo ukiwa mtu wa maombi usumbuliwi na lolote. Maana wakati wote una ushirika na Bwana. Na kwa kuwa Baba, Roho Mtakatifu na Yesu wako pale, atakwambia tu, tulia mwanangu. Kwa hiyo kusudi la maombi pamoja na yote kupata majibu yetu kubwa ni kutengeneza ushirika wa karibu na Mungu. Mungu anataka uwe na mahali maalum pa kuomba. Hii ni kanuni namba 6. Mungu anataka uwe na mahali patulivu kwa ajili ya kuomba na kumtafuta yeye kila siku kwa moyo wako wote. Kanuni ya 6 inasema Mungu anataka uwe na mahali patulivu kwa ajili ya kuomba na kumtafuta yeye kila siku kwa moyo wako wote. Yesu alipokuwa akifundisha alikuwa ni mwalimu mzuri, maana anafundisha kwa vitendo. Biblia inasema muda wa Yesu wa kuwa na muda kama huu wa utulivu, katika kitabu kile cha Marko 1:35 Yesu anatupa siri kwamba hapo mahali pa utulivu kwake palikuwa wapi na ilikuwa ni muda gani ambapo yeye alichagua, na ambao pia tukiuchagua, kwa sababu Yesu ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, na sisi tutaona siri ya maombi. Marko 1:35.
Amen. Nasoma Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Asubuhi na mapema. Jambo la kwanza Yesu alilolifanya kabla ya kukutana na wanadamu, alikutana na Yesu, alikutana na Baba kwa njia ya maombi. Kumbuka Yesu alikuwa katika mwili, amen. Ili sisi tulio katika mwili tujifunze. Asubuhi kabla hajakutana na yeyote, Kristo alikutana na Baba. Amen. Sijui wewe katika ratiba yako ya kila siku ni muda gani unakutana na Yesu kabla Ya yeyote katika utulivu. Wanasayansi wanasema ukiwa unaamka asubuhi na mapema, hata bila kufanya jambo lolote, labda niseme kile kipindi cha swala ni rahisi kuelewa. Amen. Wenzetu wanaposema Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani Mungu ni mkuu. Haleluya. Maneno mengine tunaweza kufikiria ni vitu vingine, kumbe ni maneno ya maana sana. Allahu Akbar, Mungu ni mkuu. Na ndege nao wanaamka asubuhi wanasema Allahu Akbar. Kwa Kiswahili, si kwa kilugha gani ile lugha ya ndege? Eh? Haleluya.
Amen.
Kuku nao asubuhi wanaamka wanasema kokoriko, Allahu Akbar. Jogoo. Siku moja nilikuwa natafakari ukuu wa Mungu kwa kujifunza. Huwa tunapenda kufanya tafakari sana viumbe hivi. Sikujua kwamba kuna jogoo anayewika saa 9, saa 10, sina saa 7. Yaani kuna time ambapo jogoo ni waaminifu. Haleluya. Yaani ni waaminifu kwa maagizo waliopewa na Muumba. Vijijini kule hakuna saa, sio? Lakini watu wanatimiza wajibu wao. Ai jamani, jogoo la kwanza wameshaamka. Jogoo keshawaambia Allahu Akbar, Mungu ni mkuu, amkeni watu wake. Wewe Allahu Akbar unavutana na shuka. Mungu anataka ile kipindi anaposema Mungu ni mkuu, uamke usemezane naye. Haleluya. Chukua ratiba ya siku. Mungu amekwambia amka, mimi ni mkuu, chukua ratiba yangu, njoo tusemezane kwa maombi, niambie haja zako na mimi nikuambie ratiba ya leo.
Amen.
Kristo alipanga muda, alijua muda wa kukutana na babake kwa utulivu. Yeremia 29:13.
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Hivi nini maana moyo wenu wote? Ndio maana anasema unapomuomba unamuomba kwa moyo wako wote, mahali patulivu. Ukifika maeneo ambapo ni Kariakoo hivi, mahali ambapo pana shughuli nyingi na mambo mengi, unaweza ukaomba kwa utulivu? Huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema, utakuwa na utulivu. Moyo wako wote. Unaweza ukawa na mazingira ambapo kuna watu lakini wewe huko nao. Hii ilimkuta Hana alipokuwa yuko pale hekaluni, mpaka ili anashangaa, wewe umeelewa? Mwanamke anabubujika tu. Yaani moyo wake wote uko kwa Bwana. Machozi yanamtoka, watu wanamwangalia juu analia nini? Amejimimina kwa Bwana. Maombi ya namna hiyo ndio maombi Mungu anayataka. Sio huku unaomba huku unaangalia angalia huku, unaweza ukaangalia kweli lakini huoni. Simshaona? Kila Mungu ana principle ya maombi. Lakini anataka moyo wako uumimine wapi? Kwa Bwana. Pakiwa na utulivu ni pazuri zaidi. Kwa hiyo tafuta muda wa kuwa na faragha na Mungu. Physically hivi au spiritual. Panaweza pakawa na watu kama mazingira ya faragha hayawezekani, lakini umeshajimimina, umeondoka hapa, uko na Bwana, mnasemezana. Ukiwa barabarani unaenda, unaendesha huku uko na Bwana. Haleluya. Anaweza kuambia hapo mbele hapo kuna janga, pita. Unashangaa tu umekatisha. Ukifika unaambiwa mbele hapo kulikuwa kuna ajali ya ajabu. Maana uko na Bwana anakuongoza. Una mawasiliano, usibanwe na mazingira. Hapa ofisini tumebanwa sana, tuko busy, hatuna muda kuomba. Sawa. Mimina moyo wako kwa Bwana katika mazingira hayo hayo. Haleluya. Hiyo ni kanuni ya saba. Na kanuni ya sita, ya sita. Kanuni ya saba inapatikana katika kitabu cha Mathayo 26:39. Mathayo 26:36. Na huko ukijiandaa na Luka 11 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mathayo 26:39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki Kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Na Luka 11 aya ya kwanza.
Luka 11 mstari wa kwanza. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Unafikiri nini kilichofanya wanafunzi watamani maombi ya Yesu? Tunaambiwa mara ya kwanza aliomba akaenda mbele kidogo akaanguka kifudifudi. Si ndio? Wanafunzi walikuwa wanaona waone. Mara ya pili wakaja akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kuomba kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Unafikiri nini kilikuwa hapo? Yesu kuna namna alikuwa anaomba. Aliomba kwa sauti. Haleluya. Aliomba kwa sauti ya kusikika. Hii nimeparaphrase. Aliomba kwa sauti ya kusikika kwa sababu wasingesikia ile flow ya maombi wakajilinganisha na wao wanavyoomba, wasingeona tofauti. Haleluya. Ukimwona mtu anafanya tofauti na wewe, ndipo utagundua kwamba kuna kitu ama unakimisi au yeye anamisi. Amen. Kwa hiyo tuna presume kwamba Yesu alivyoomba, aliomba kwa namna haikuwa siri, ilikuwa wazi ya kusikika na kueleweka. Tunaweza kujifunza katika Yesu alivyoenda mbele akaanguka kifudifudi. Wako watu wanaoamini kwamba ukiomba lazima uanguke kifudifudi na ufanye nini? Usujudu. Kwenye Biblia tunaziona hizo toka mwanzo, ndivyo walivyokuwa wakifanya. Akaanguka akasujudu. Hata Yesu alivyokuja walianguka wakamsujudia. Hata Yesu alivyoondoka, mitume walivyokuwa wanaenda, walipofika katika miji ile, wakasema wale watu wanaopindua nchi wamekuja. Miujiza ilipotendeka, wakaja watu wakataka kuwasujudia. Kwa hiyo ilionekana ishara ya kuonyesha heshima na kicho ilikuwa ni kusujudu. Bwana asifiwe. Nayo ni njema kama ukiweza kusujudu, sujudu. Maana ni ishara ya kupomoka na kushuka, kwamba huyu ndiye Mungu aliyeumba ardhi hii ambayo nimeinamia. Haleluya. Aliyeumba hii ardhi ambako nimeweka kichwa changu na miguu yangu, ndiye anayestahili kuabudiwa. Ndio maana wakasema hii hatujaiona hii. Yohana naye alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kama hivi hivi, lakini sijui hii naona kama iko. Bwana, hebu tufundishe hii tujue, maana wewe ndio mwenyewe. Hii ndio yenyewe au ukitufundisha tutaifuata. Haleluya.
Amen.
Sisemi ni principle ya kusujudu, lakini kama ni nzuri na inampa Mungu tukufu, ila usije ukamsujudia mwanadamu.
Amen.
Usije ukamsujudia mwanadamu, haijalishi ni nani. Hata kama ni kiongozi wako akidai umsujudie, jua hapo sipo. Anayestahili kusujudiwa ni huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Hallelujah.
Kwa hiyo omba kama vile Yesu alivyofundisha. Lakini alivyoanza kufundisha Yesu akawaambia, semeni hivi. Watu wengine wanaomba mpaka sasa, wakiomba wanasema sasa tuombe kama vile Bwana alivyosema, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Wana recite vile ilivyo. Sijui kama ni sawa au sio sawa, lakini ukiangalia kwenye Kiingereza anasema pray along this way. Yaani ombeni katika utaratibu huu, yaani katika mtindo huu, sio muombe hivi. Hebu tusome Marko 1, Marko 11:1. Tusome ili maandiko yatuongoze. Marko 11:1. Mstari wa pili anasema, akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Huyu ni Luka ameandika litakaswe, kuna wengine wanasema litukuzwe, it doesn't matter. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, na kuendelea. Hii nayo ni somo nyingine. Baba yetu uliye mbinguni, alitaka kuonyesha kwamba huyu baba mnayemuomba mna mahusiano naye tayari kwa sababu ya mimi. Haleluya. Na huyu ndiye baba yenu aliye mbinguni.
Amen.
Baba yangu ndiye baba yenu. Kwa hiyo tunapoomba tunamuomba nani? Baba.
Sio kurudia tu Baba yetu uliye mbinguni wakati huna tayari mahusiano wewe na Baba. Kwa hiyo la kwanza, unapokwenda kufanya maombi kwa Mungu, hakikisha una mahusiano naye. Amekuwa baba yako. Kama hujampokea kama Bwana na Mwokozi wako Kristo, basi ni muda sasa wa kufanya kabla hujamuomba Mungu. Si kwamba Mungu hawasikii, lakini ni kwa neema ya Mungu inayofanya hawasikie. Lakini Mungu anatamani akusikie wewe kama mwana. Baba, kama unakaa na watoto wengine katika familia, mtoto wako akija kukupa mahitaji na yule mwingine akikupa mahitaji, ni yupi unasikia kumtimizia? Tuseme kweli, ni wa kwako. Amen. Msijibane bane mkasema mtaonekana sio Mkristo. Tuseme kweli. Mwanao anakuja na mahitaji, alafu mwingine wa jirani anakuja ana mahitaji. Tuseme kweli itokayo moyoni. Unamfili yupi? Ndivyo alivyo Mungu, japokuwa sisi wote ni wake. Utatimiza wa kwako, kwa sababu unaambia jirani na wewe basi na wewe nani, au ukiona zimeishia unaambia na wewe mgaie mwenzio, ili wote wa balance. Lakini wa kwako atakuwa ni, anasema baba kama baba yako, na kuendelea pale. Ndio ilikuwa maana yake, sio kama tunarudia, lakini alikuwa anasema pray along this way. Ndio hapo Waingereza anasema he said to them, when you pray say our Father in heaven. Sasa yeye anasema, pengine anasema pray along this way, yani kama ndio formula ya kuomba kwamba tunaanza na Baba, alafu tunamsifia Baba, alafu tunamuomba mapenzi yake yatimie, baadaye ndio tunaleta mahitaji yetu. Bwana asifiwe. Karibu namalizia, nisikuchoshe. Maombi ni lazima yawe. Kuna aina za maombi. Wakati unaomba maombi yako, kuna aina za maombi. Aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya faragha. Bwana asifiwe. Kama tulivyojifunza kwamba kuna maombi ya wewe na Mungu. Hayo yanaitwa maombi ya faragha. Unaweza ukatafuta hata maeneo ambapo watu hawakusumbui. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana nasikia la watu kwenda mlimani. Simeshasikia hivi? Watu wanakwenda mlimani. Niliwahi kumhoji mtu mmoja, mlimani ni wapi? Nilipata majibu mengi. Lakini bila kupoteza maana iliyokusudiwa ni kwamba unajitenga na watu ili ukakutane na Mungu faragha. Amen. Ndio hiyo. Lakini mtu mmoja juzi nikashirikishana akaniambia huwa tunaondoka na magari, tunaondoka na mahema, tunaondoka na majiko, tunaondoka na na mikate na nini, manyama, makuku. Tena ni juzi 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 kushinda jana. Tumeenda mlimani, tena wapi? Arusha. Na watu wenye majina makubwa, mabishop wako vizuri, utafikiri wanakwenda picnic. Nikamwambia mnaenda kwenye maombi kweli? Nasema tunakwenda kule. Hebu niambie mnafanya nini kule kwenye maombi? Anasema tukifika kule sisi tunatengeneza mahema kule, magodoro yetu na nini kabisa pale. Tunafika, tunaimba, tunafanya nini? Baadaye tunakula, maliza kabisa mnakula hamfungi. Yani kule ni tumejitenga tu na jamii, lakini ni kama picnic. Nikamwambia okay. Kwa hiyo hii ni modern type of prayer. Anasema ndio maana watu wengi wanaenda kule, kuna kama campsite hivi nini. Umeona? Nalo ni pumziko na kwenda kuona uumbaji wa Mungu, halafu na kusemezana na Mungu kwa namna yake. Haleluya. Mungu wetu hana mipaka. Sio mpaka ujiminye sana utafikiri ndio watakusikia. Anataka ule moyo wako unavyoumimina. Bwana asifiwe. Si ya challenge hayo kwamba ni mabaya, ila mavumbuzi yao nayo huku nyumbani kuna ma stress ya kutosha. Mtumishi amepata hapo mafunuo, jamani twenzetu mlimani tufanye nini? Maombi watu wa Mungu, tukamtafute Mungu. Wakifika kule wanapata recreation. Wanasema recreation. Hivi katika ratiba zako ushapanga siku moja uende beach. Una kazi yoyote, una shughuli yoyote, unafika unakaa pale, labda alikuwa na mama mmekaa pale, na kinywaji chenu, hata maji, mmekaa mnaangalia uumbaji wa Mungu. Kama hujafanya mtu wa Mungu, hebu thubutu, utaona Mungu alivyo ajabu. Na ukitoka pale una stress tena. Una stress kwa sababu umekaa ukiutafakari ukuu wa Mungu. Ndege ukiwasikia hawa, ukienda katika mudi ya maombi, hawa ndege huwasikii kama hivi. Unasikia sauti za vinanda wakimtukuza Mungu aliye hai. Haleluya.
Yes.
Tunapaswa saa nyingine tutafute muda wa kutoka na kwenda nje na kuangalia ukuu wa Mungu na uumbaji wa Mungu, ili tukimwambia, saa nyingine tuhitaji hata kumwomba, tunamwambia Mungu, wewe ni Mungu. Hebu tizama huu sijui ni muhogo, sijui ni nini. Angalia na ule mwembe, angalia ule mnazi, angalia na ule mpapai. Mungu alisema na viwe, ardhi itoe ichipue mimea kwa jinsi yake.
Angalia kimiwa hiki, sijui ni kidogo, sijui ni kile cha sukari, sijui ni ile nene la kula muo, lakini ni kembamba, kametengenezwa kwa neno la Mungu kakatokea. Tafakari hilo linakusogeza, unaambia Mungu, lile hitaji langu Mungu hakika waweza. Kama umeyafanya haya, na leo samaki wako hapa wanaoga, wanapanda, wanashuka, wanadamu wanaruka kule na maboti, wanasimamisha nyavu, wanakuja na misamaki, wanatuuzia, tunakula, tunashiba, tunapata protein. Wewe ni Mungu, lile tatizo langu Mungu nashukuru kwa maana umeshalijibu. Haleluya. Unatoka umepata majibu, umepata recreation physical, mentally, spiritual, uko vizuri, unakuja unamsifu Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sio lazima ukae tu umejiminya ndani ya chumba unasema Mungu nisikie, Mungu wao. Unalalamika badala ya kuomba. Mungu hahitaji malalamiko. Be specific, unataka nini? Kitendo cha wewe kumpokea Yesu kimekufanya wewe upate privilege zaidi ya unavyofikiri. Si kwa chochote unachofanya kinachokustahilisha, ni kwa sababu ya kazi ya Calvary iliyoisha.
Amen.
Alichokimaliza Yesu alisema imekwisha, hakuna kilichosalia. Ni wewe tu kutambua hilo na kumwambia kwa sababu ya kazi iliyoisha ya Calvary, Bwana, ninakuja na mahitaji yangu na kushukuru kwa maana kwako yote yanawezekana. Haleluya. Nikimalizia hatua ya 8, andika kumbukumbu ya majibu ya Mungu na simulia mibaraka yake. Andika kumbukumbu ya majibu ya Mungu na simulia mibaraka yake. Hii ni kanuni ya kupata majibu kutoka kwa Mungu. Kanuni ya 8, andika kumbukumbu ya majibu ya Mungu na simulia mibaraka yake. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa pili,
Nasoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:2.
8:2.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu aliwapitisha wana wa Israeli miaka 40? Lakini geographically ukiangalia kutoka Misri kwenda kule ni mahali pa siku chache tu. Lakini aliwazungusha miaka mingapi? Neno la Mungu linasema ili akutweze. Biblia ya Kiswahili na maneno magumu. Kutweza ni kufanyaje? Ni kuhumble yourself. Ni kukunyenyekesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kutweza ni kukufanya uwe humbled. Yaani akushushe kiasi kwamba kiburi chako chote kishuke, ubaki ujione wewe si kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wako watu wanamwendea Mungu kama vile yani yeye na Mungu wanaubia. Afika anambia Yesu, shughulikie. Hivi wewe ni bosi wa Yesu? Waisraeli walikuwa na kiburi kwa sababu Mungu aliwachagua. Waliwadharau watu wengine ambao Mungu hakuwachagua na wakaona wao hawamstahili hata Mungu. Ukisikia wa mataifa ni watu ambao ni nje ya kabila la nini? La Israeli. Hao wa mataifa walijiona Mungu ni Mungu wao. Kwa hiyo hata Mungu alipokuwa ni Mungu wao walikuwa hawamtii, hawashiki maagizo yake. Kila kiwaambia wafanye wanakwenda wanafanya wanavyotaka. Mtu mmoja alidiriki kuingia na mwanamke wakiwa hemani. Waliambiwa wasichanganyamane na wa mataifa. Kijana Myahudi akaenda akachukua kimwanamke huko. Wako katikati ya maombi wanamlilia Mungu, wako hemani pale. Ilikuwa ni mahema kweli, mahema hapa wengine huku. Wanashangaa kijana kaja na kashosti wanaingia kwenye hema kule, wanafanya uzinzi mbele ya taifa la Mungu liko pale, wanafanya maombi, wanamlilia Mungu. Kijana kaingia na kidosho chake kule. Unaweza kuimagine kiburi, sisi ni wateule, sisi ndio taifa la Mungu, wanafanya uzinzi. Kuna mtu mmoja anaitwa Abner nafikiri. Akashikwa na hasira, akachukua akaenda akawachoma mkuki kuanzia juu kaenda mpaka chini.
Kwa hasira. Mungu anasema ile ilikuwa ni hasira ya Mungu. Akamwambia huyo, yameisha. Imeenda hiyo. Kristo anasema nini? Imeenda hiyo. Kwa Mungu ikawa imeenda, amemaliza habari. Akasema huyo amesimama nafasi yangu. Hasira ambayo ningeangamiza hili taifa, huyu Bwana amenisaidia, yameisha. Haleluya. Huu ni mfano mdogo wa kiburi cha wana wa Israeli walipojiona wao wana nafasi fulani kwa Mungu na ni taifa teule. Mungu akamwambia, mahali pa muda mfupi mtatembea 40 years nikiwatweza, nikiwaondolea kiburi, nikiwashusha, nikiwafinyanga mpaka mlainike, mtambue mimi ni Mungu. Mungu anaweza asikujibu maombi yako kwa wakati wako. Hayumkini kuna kitu anataka akutweze. Kama si kukutweza kwa kiburi chako, anataka akutweze ili umjue. Haleluya. Ujue yeye ni Mungu ambaye habahatishwi. Ni Mungu anayejibu. Unaweza ukaomba, ukafanya juhudi zako zote ukafanya, na bado asijibu. Usifikiri hakusikii. Kuna kitu kizuri anakutengenezea. Haleluya. Mambo ya Nyakati 1, Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:12.
Amen. Nasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 12. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake.
Miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Bwana anapoyatenda mambo makuu, anatamani watu wake wajue. Wako watu wameficha shuhuda za utendaji kazi wa Mungu, wamenyamaza tu. Unajua ukinyamaza kama mambo makubwa yamefanyika kwako, watu wanafikiri ni wewe umeyafanya, si ndio? Wanafikiri ni wewe. Nichukue mfano wa miujiza. Mungu amekupa labda karama ya uponyaji. Ukiombea watu wanapata uzima. Usiposema ni Mungu anayetenda, watu watakuja kwako. Si ndio? Watasema, nabii, si utajiita jina gani? Nabii niombee. Na unasema okay, tutakuombea. Kesho wanakuja na wamepanga foleni huko. Wanakuja kwa jina lako. Na wewe hutaki kumpa Mungu sifa. Wanakuja kwako wamepanga foleni. Mwisho unaanza kujenga masharti. Kwanza saa hizi nataka nikanywe chai saa hizi. Watu wamepanga foleni. Unaambia wape namba, wape namba, wape namba. Mtaniona kwa muda wenu. Wanafika baada watu wamekaa kuanzia asubuhi mpaka saa 8, saa 6, saa 9, unaambia sitahudumu leo mpaka kesho. Wale waliotoka saa 11 kwao kuja kukuona wewe badala kumuona Mungu. Kwa sababu hujampa nani nini? Mungu utukufu umeubeba. Nakwambia utachukua muda mfupi tu. Anachotaka Mungu akifanya jambo lolote katika maombi yako, andika. Kwa nini uandike? Iwe kumbukumbu. Waambie watu waliyetenda ni Mungu.
Hallelujah.
Mimi ni chombo tu, nimetumika, wala sistahili.
Amen.
Yaliwapata mitume walipokuwa wakifanya miujiza huku na huku, watu wakaja wakataka kuwatolea sadaka. Wakasema, ndugu zetu, msithubutu kufanya hivyo, sisi ni wanadamu tu, tumeyafanya yatupasayo kufanya. Hii roho imewapoteza watumishi wa Mungu wengi ambao Mungu aliwachagua akawaita kwa ajili ya utukufu wake. Waliposahau kanuni ya 5 ya 8 ya maombi ya kuweka kumbukumbu ya matendo makuu ya Mungu na kuyasimulia, walibeba utukufu wa Mungu. Na Mungu hana shirika na utukufu. Hakuna kitu Mungu anachukia kama kushare glory na Mungu. Ndio maana ndugu zetu Waislamu kusema, ukimwambia Yesu ni Mungu, anasema astaghfirullah, astaghfirullah. Yani God forbid. No, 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 you can't. Kwa maana wameamini kwamba huwezi kumuona Mungu kwa macho hivi, akala ugali, akachoka, akasinzia, akatoka jasho, akalia. Tabia ambazo Yesu alionekana. Kwa kumwambia Yesu ni Mungu, anaona unakufuru. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nao wanahitaji kufundishwa kwamba kwa nini Yesu ni Mungu. Haleluya. Yesu ni Mungu. Kwa maana hata wao wanakubali kwamba Yesu alitengeneza sanamu ya ndege, akampulizia pumzi, akaruka. Imeandikwa kwenye vitabu vyao. Ni nani mwenye uwezo wa kupulizia pumzi kama si Mungu? Mwanzo anasema alitengeneza umbo la mtu, akampulizia pumzi, akawa nafsi hai.
Huyo ni muumbaji, ni Mungu. Haleluya. Na wanakiri kwamba Yesu alizaliwa si kwa njia ya mwanaume na mwanamke, alizaliwa kwa uwezo wa Mungu. Kilichozaliwa na Mungu ni Mungu. Haleluya. Wanahitaji elimu ndogo tu ya kukaa nao na kujifunza pamoja. Lakini kwa uharaka wake ukisema Yesu ni Mungu hakuelewi, kwa sababu anajua Mungu hana shirika. Ukitaka kushiriki utukufu na Mungu unaitafuta kaburi, unatafuta downfall yako. Lakini ukiweka kumbukumbu ukatangaza ukuu wa Mungu. Ndio maana fungu letu kuu linasema uzima na mauti uko wapi? Katika uwezo wa ulimi. Ulimi wetu ndio utakaosababisha mauti na ndio utakaosababisha uzima. Katika ulimi wetu ndipo tutakapomwendea Mungu kwa mahitaji yetu kwa njia ya maombi. Kwa ulimi wetu ndipo tutakapofanya shirika na Mungu na kutengeneza uhusiano. Na mahusiano na Mungu ni kila siku, maana kila siku tunayo mahitaji. Yesu akasema msijisumbue lolote, haja zenu na zijulikane kwa Bwana. Leo una haja, kesho utakuwa na haja. Kwa hiyo masuala ya mahusiano ya maombi na Mungu ni swala la kila siku na kila saa. Ukiwa mtu wa maombi unayefanya mahusiano na unajenga uhusiano na Mungu, hakika hakuna jambo litakalokuwa gumu kwako. Na ulimi wako utazaa uzima. Lakini ulimi wako utakapoacha kumkiri Mungu, utakapoacha kumuomba Mungu, ukatafuta njia nyingine ukizitegemea, hakika ndani ya ulimi wako patatoka mauti. Maana utajisifu, utawasifia wengine, utasifia uwezo wa elimu yako, na utaacha kumsifia Mungu anayetenda